Alright, my friend. This is your friend Papa Kile kutoka hapa Chef Kile Kitchen Pro. Hii leo tunapika tambi ama makaroni ama waweza sema spaghetti katika ile style ya kikwetu. Mahitaji ni kama ile nyama ya kusaga nzuri namna hiyo, kitunguu maji, kitunguu saumu, njegere, green beans, spices hapa na paprika, cayenne spices, chumvi, mafuta ya kula, nyanya. Hizi hapa ndo zile spaghetti zenyewe ama tambi. Alright. Spice nitakwenda kuitumia katika pishi hili la leo ni ile mahanjumati masala. Hii naitengeneza mwenyewe hiyo. Alright my friend. Sasa leo mapishi yetu yatakuwa kama matatu, nimeweka viungo vitatu. Hapa nimechemsha maji ambayo ndani yana chumvi kiasi. Naenda kuziweka zile spaghetti ama niseme tambi. Alright. Alafu hapa nachemsha tena maji mengineyo. Haya ni maji ambayo naenda kuweka njegere na yenyewe yana chumvi kidogo. Njegere ukichemsha katika maji ambayo yana chumvi chumvi kidogo zinakuwa zina utamu mzuri zaidi. Alright. Sasa tunaenda kupika vinginewe. Hapa unaweka mafuta. Alafu unaweka kitunguu saumu. Wakipika kidogo kama vile kipate kuwa kimelainika, a little bit translucent. Alright my friend. Alafu unaongezea kitunguu maji. Na chenyewe vile vile waendelea kupika sasa kwa sababu viende kuwa sawa. Wavikaanga vitaendelea kulainika kama vinaelekea kupata ule unaita ubrown wa kwa mbali, lakini si sana. Alright my friend. Yeah. Vile waona namna hii. Sawa sawa vinalainika. Na vile vitunguu saumu vinazidi kupata ule ubrown. Kwa hiyo unapunguza ule ukali, lakini unaipata ile aroma. Sasa weka nyanya, sawa. Na yenyewe waipa time kidogo, waikoroga koroga, after muda mchache itakuwa iko tayari kuendelea kwa matumizi mengineyo. Kwa hiyo unazipa muda kidogo. Na kama ukiona labda inaendelea kuwa kavu, unaweza kuweka maji kidogo afu ikaendelea kuchemka mpaka kuwa katika hali kama hii. Sawa sawa. Sasa vile vitu vingine kule vinachemka. Sasa twende tukaangalie hapa uone zinaendeleaje. Alafu nitakwambia kitu kimoja. Kwa mfano katika tambi zinachemka hizi. Sasa hivi nimeziangalia zipo katika ile tunasema al dente. Yaani inafaa ule ikiwa hivi, lakini sisi Waswahili ikiwa hivi tunasema mbichi. Kwa hiyo nataka iwe laini kabisa. Na njegele zinaendelea vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri tukienda kumalizia kule zitakuwa zote zimefika katika ule muda ambao nahitaji. Pishi hili lote kwa ujumla kama dakika 25 30 na liko tayari. Nyanya ona zimeshalainika ziko vizuri namna hii. Sasa hapa ndo tunaenda kuweka viungo. Naweka mahanjumati masala, utaweka ile nilikwambia paprika pamoja na cayenne spices. Kwa sasa tutakuwa tumefika hatua ambayo tunataka tufikie. Tutazikoroga kidogo vile kuchanganyikana, tutakuwa tuko vizuri. Sawa sawa. Poleni, pishi la leo kidogo maelezo mengi alafu refu, lakini ni raha tukiwa tunaongea namna hii. All right my friend. Yeah, koroga namna hii kwa uzuri kabisa. Unaona vile iko nzuri. Sasa hii ni kama iko tayari hapa. Tunaenda kuweka pembeni, umeelewa? Alafu tutaenda kupika pishi la nyama sasa. Namna hii, weka mafuta chombo kile kile tu, ni kwamba unapunguza ile ambayo iko ndani unaitoa, weka mafuta. Sasa unaenda kuweka ile nyama yako ya ng'ombe ya kusaga. Unaweza ukaweka ufundi hapo ukatumia labda samaki ule uiponda ponda ambayo ni fillet, sio ile ya mifupa. Unaweza kutumia labda nyama ya kuku vile vile. Katika hatua hii ni wewe tu kusema ule ukweli. Kwa hiyo pika mpaka inabadilika na kuwa namna hii. Hii ni nzuri. Hapa zinakuwa zimeshaiva. Unaweka sasa ile ambayo umetengeneza awali, ile nyanya ile na vile vitunguu namna hii. Pishi hili lepesi, zuri, na matokeo yake huwa ni chanya wakati wote. Wakoroga namna hii iweze kuchanganyikana. Unaona vile inakuwa nzuri. Sasa hapa kama unataka hii vizuri zaidi, waweza kutumia yale maji ambayo yanachemka katika tambi ukaweka, lakini ya kwangu ilikuwa iko vizuri kwa wakati huu, kwa nikaweka zile njegere vile waona hapa, umeelewa? Vizuri kabisa. Hapa kila kitu kimeshaiva, tunachokifanya ni kuviunganisha kwa pamoja.
Vizuri kabisa namna hiyo, my friend. Yes. Let's do the cooking. Sasa hapa iko tayari, unaweza kuweka sasa, tunaweka zile tambi zimeshaiva katika kiwango ambacho hatutalalamikiana wabongo kwa sababu kusema oh mbichi, maana mmezoea vitu vinavyoiva mpaka vya laini kupitiliza. Inafaa tambi yule ukitafuna uisikie sikio, wanaita al dente, my friend. Waitaliano wanajua mambo haya. Sawa, hizi ziko vizuri hapa, tutachanganya changanya, taongeza tena ile maji ya kwenye tambi kwa sababu yana chumvi, inafanya sisi huku tusiongeze tena chumvi. Unless umeonja ukakuta haijatoshea, waweza ongeza. Lakini mimi nilivyoonja nikakuta vitu vyote viko sawa. Hapa tunaendelea pishi letu hili hapa. Muunganiko huu waipa kama dakika 5 5, inaweza kuwa nyingi sana, labda dakika 3.5 hivi vitakuwa vimeshaungana na kukuwa tayari kwa ajili ya kuweza kula. Umeona vile inaenda kwa uzuri kabisa. Wow, I love this. Sasa hapa kama unakumbuka tuko na green beans, zile sitaki ziive sana. Kwa hatua hii ndo naenda kuziweka zile kidogo tu zipate ile nakshi nakshi, ili ukila uone unasikia ile crunchiness kutoka kwenye ule ubichi ubichi. Na hazina madhara hata ukila mbichi hizi zinafanya chakula chako kiwe kizuri tu. Alright, na hapa inakuwa iko tayari kwa ajili ya kupakua. Utatumia sahani ambayo kidogo ina kishimo katikati namna hiyo. Utapakua tambi zako kwa mahaba. Hapa napakua Kiswahili maana lazima lijae sahani. Kwa wenzetu kidogo tu nakshi ile. Alright. Safi namna hii. Hapo ndio tunaona hii sasa plate kwa Mswahili iko sawa. Sasa huu ndio ule wakati nataka nionje hapa. Afu nikwambie kwamba tumepatia ama la. Lazima kidogo ya. My friend, tambi hizi ni tamu. Please jaribu.